الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tu miongoni mwa hao. Amina ya rabbal alamina. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na hasa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika mlango wa sala za sunna. Ndugu zangu katika imani, mlango ambao tunakumbushana mambo mengi ambayo yanapatikana katika sala za usiku, katika sala za usiku, katika sala za sunna, katika sala za witri. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo, ndugu zangu katika imani, ambayo inatakiwa au yanaruhusiwa kufanyika katika sala, ndugu zangu katika imani, ikiwa ni masala ya kuwaombea dua watu. Waislamu wanapofikwa na matatizo, basi ni sheria watu kuleta kunuti. Watu wanaleta kunuti, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu awaondolee yale matatizo ambayo yamewafika. Ndugu zangu katika imani, vile vile ndugu zangu katika imani, katika kunuti kama tulivyotangulia kusema ni kwamba kuna baadhi ya misikiti wenyewe ni alfajiri tu, baada ya ile rakaa ya pili ya alfajiri ni kunuti, kila siku ni kunuti kunuti. Yani tofauti na vipindi vingine, adhuhuri hawaleti kunuti, laasiri hawaleti kunuti, magharibi hawaleti kunuti, aisha hawaleti kunuti, wenyewe ni alfajiri tu. Hii ndugu zangu katika imani sio sheria, sio sheria ndugu zangu katika imani. Kuna hadithi ambayo hadithi ya Saad bin Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba qultu li abi ya abati innaka qad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib ha huna bil Kufa nahwa min 5 sinin afakanu yaqnutuna fil fajr?
Qala ay bunayya muhdathun. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi katika sunani yake, na vile vile kaitaja Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika silsilati al-ahadithi sahiha, katika kitabu chake Irwa al-Ghalil fi takhrij hadithi Manari Sabil. Saad bin Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu alimwambia baba yake, ewe baba, wewe ulisali nyuma ya Abu Bakr, nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukasali nyuma ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ukasali nyuma ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ukasali nyuma ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ukasali nyuma ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Je, na hivi sasa tupo katika mji wa Kufa, tupo katika mji wa Kufa ambao ni Iraqi hivi sasa. Je, walikuwa wanaleta kunuti katika alfajiri? Baba anamwambia mtoto ya kwamba bunayya muhdathu, hizo ni bida ambazo watu wamezua, ni bida hizo. Ndugu zangu katika imani, kuleta kunuti katika alfajiri tu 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 ni jambo ambalo si la kisheria, ndugu zangu katika imani. Falqunutu fil fajri la yakuna illa fi nawazili, mtu anaruhusiwa kuleta kunuti katika sala ya alfajiri ikiwa kuna nawazil, kuna matatizo yametokea, hapo hakuna tatizo ndugu zangu katika imani. Na sio kuihusisha alfajiri peke yake, unaileta kunuti na katika vipindi vingine vya sala ndugu zangu katika imani. Hili ni jambo ambalo linaruhusiwa, na ndivyo masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakifanya baada ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wanasema wanachuoni ndugu zangu katika imani ya kwamba kunuti fi nawazili mashruu inda sababu alladhi yaktadhihi walaysa bisunnatin daimati fi salah. Kunuti, mtu anaileta kunuti kwa sababu ni sheria panapotokea matatizo. Yale matatizo yakitokea, basi watu wanaleta kunuti, na sio sunna yani daima. Hapana, sio eti kila siku atakuwa ni matatizo, kila siku matatizo, kila siku matatizo. Hapana, ni kwamba ni yale mambo makubwa yakitokea, hapo ndio imamu anatangaza au mufti kwamba inatakiwa watu walete kunuti katika misikiti yote. Na jambo la pili wanasema wanachuoni ya kwamba ana duaa fihi laysa duaa ratiba muhaddada bal yad'u fi kulli waqtin wa nazilatun bima yunasibu dhalika alwaqti au nazila lifili nabii sallallahu alayhi wasallama wa khulafaihi radiyallahu anhum waardah, kwamba nazila, matatizo yanapofika, ile dua ya kunuti inaombwa kutokana na yale matatizo. Sio matatizo fulani yametokea watu tunashikamana tu na ile Allahumma hadina fi Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita. Hapana. Katika kunuti nyingine zimethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuomba hii dua, aliomba dua nyingine, Allahumma njil mustadhafina minal muslimina, e Mwenyezi Mungu waokoe wale ambao wana matatizo miongoni mwa Waislamu. Allahumma la'an kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu walani, tena anawataja na majina makafiri ndani ya sala, ikiwa hali inapelekea hivyo. Kwa hiyo mtu anafanya hilo jambo, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni la sheria ndani ya sala, ndugu zangu katika imani. Hii ni aina, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa aina za sala, ndugu zangu katika imani.
Aina za namna gani inavyotakiwa imamu ajue kwamba matatizo fulani yametokea na inatakiwa niseme dua fulani. Sio Waislamu wamevamiwa na makafiri, Waislamu wamevamiwa na makafiri, makafiri wanateremsha mabomu katika nchi ya Kiislamu, halafu watu wanaleta kunuti za ajabu. Kunuti ambazo wanaleta, wanamuomba Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu tuteremshie mvua Mwenyezi Mungu. Zile dua ambazo zinaletwa zina maana ya kuomba mvua, lakini kwa sababu wengi hawafahamu Kiarabu ni kuitikia amin amin, hawajui kitu gani ambacho imamu anaomba, kwamba Allahumma anzil alaina ghaithan, Mwenyezi Mungu tuteremshie mvua, nafian, mvua ambayo ina manufaa. Watu wako na matatizo, wanauawa. Itakiwa imam unaomba dua ambayo ni munasib, dua ambayo inanasibiana na ile hali na yale matatizo yaliyoshuka. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ndugu zangu katika imani kuhusiana na sala za witri. Ndugu zangu katika imani, ilikuwa ni sehemu ya pili kuhusiana na sala. Sehemu ya kwanza tulikumbushana ilikuwa ni sehemu ya sala za sunna. Sehemu ya pili tukakumbushana sala za witri, sala za usiku, na hii sehemu ya tatu tunakumbushana sala ya duha. Ndugu zangu katika imani, sala ya duha ni sunna ambayo ni muakkada, wanaosema wanachuoni, kwa sababu ni sunna ambayo ameifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama na ni sunna ambayo ameihusia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na wanasema wanachuoni ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama akitoa usia wa kitu, basi kile kitu kinakuwa ni kitu ambacho kina ulazima kiasi fulani, kama tulivyoona katika hadithi zilizotangulia. Mfano hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu aliposema ya kwamba auswani khalili sallallahu alaihi wasallam bithalathi, alinihusia kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo matatu. Auswani la adahunna hatta amuta. Abu Huraira akasema haya mambo sintoyaacha mpaka nife. Akasema, akaanza kuyataja. Auswani thalathata ayami min kulli shahri, kufunga siku tatu katika kila mwezi, yani zile sunna za bedha zinaitwa, yani mwezi umeshakuwa juu kabisa, tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 15. Jambo la pili, warakatai duha, na rakaa mbili za duha, ni jambo ambalo Aba Huraira alihusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na jambo la tatu, wa an utira qabla an anam, na kuleta witri kabla ya kulala. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuhusia sahaba mwingine Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu warda. Abi Darda radhiyallahu anhu alihusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama hadithi kama hii ya Aba Huraira. Abu Darda anasema auswani habibi sallallahu alaihi wasallama, alinihusia kipenzi changu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bithalathin, alinihusia mambo matatu, lan adaahunna ma ishtu, hayo mambo matatu sintuacha kuyafanya kwa muda ambao niko hai. Bisiyami thalathati ayami min kulli shahri, kufunga siku tatu katika kila mwezi, wa salatu duha, na kusali sala ya duha, wa bi an la anam hata utir, na nisilali mpaka nilete witri. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ya kwamba huyu usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao alimuhusia Aba Huraira radhiallahu anhu na akamuhusia Aba Darda radhiallahu anhu, sio kwamba huu ni usia unawahusu wao wawili tu, hapana. Akasema ya kwamba huu ni usia ambao unawahusu umati wake wote. Kwa hiyo ni sheria ndugu zangu katika imani, na ni bora zaidi kusali sala ya duha. Sala ya duha ina ubora gani ndugu zangu katika imani? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na ubora wa sala ya duha katika hadithi ya Abi Dharr al-Ghafari radhiyallahu anhu wa ardah, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume anasema ya kwamba yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa fakullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amru bil ma'rufi sadaqa wa nahyu anil munkari sadaqa wa yujzi'u min dhalika rak'atan yarka'huma min ad-duha. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba viungo vya mwanadamu kila siku asubuhi vinapoamka, basi kila kiungo kina sadaka yake. Allahu akbar. Kila kiungo kina sadaka yake. Akasema ya kwamba fakullu tasbihatin sadaqa, mtu akisema subhanallah ametoa sadaka, thawabu zinaandikwa. Tahmidi, akisema alhamdulillah ni sadaka hiyo, thawabu zinaandikwa. Tahlil, akisema la ilaha illa Allah, sadaka hiyo, thawabu zinaandikwa. Takbir, akisema Allahu akbar, sadaka, thawabu zinaandikwa. Wa amri bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha mema ni sadaka, kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahyun anil munkari sadaqa, na kukataza mabaya ni sadaka. Mnakula na mtu sasa, unamuona anashika kikombe na mkono wa kushoto ndo anakunywa hivi, unamkataza, unamkataza, unamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza kula na mkono wa kushoto au kunywa na mkono wa kushoto, kwa sababu mtu akila na mkono wa kushoto au akinywa na mkono wa kushoto anajifananisha na sheitani. Kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha akala ahadukum falyakulu biyaminihi wa idha shariba falyashrabu biyaminihi fa inna shaitana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atapokula mmoja wenu ale kwa mkono wa kulia, na atapokunywa anywe kwa mkono wa kulia, kwa sababu sheitani anakula na mkono wake wa kushoto na anakunywa na mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo Muislamu umekatazwa kujifananisha na sheitani. Kwa hiyo unaamrisha mema na kukataza mabaya, ni sadaka hiyo unatoa. Akasema wayujzi'u min dhalika rakatan yarka'huma min ad-duha, na mtu anatoshelezewa rakaa mbili ambazo akizisali za duha zinamtosheleza. Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mambo maarufu ni mengi, njia za kufanya kheri ni nyingi ndugu zangu katika imani. Sio kwamba mtu amekaa tu, mimi sina pesa basi. Njia za kheri ni nyingi ndugu zangu katika imani. Huna pesa za kutoa sadaka, huna pesa za kujenga misikiti, huna pesa za kutengeneza visima, huna pesa za kuwalisha maskini, mayatima, na mafakiri. Kuna njia nyingi ndugu zangu katika imani ambazo ukizifanya unapata thawabu. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia maswahaba pale walipokuja maswahaba wanamlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanasema ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna wa yahujuna wayatasaddaquna bifuduli amwalihim. Ya Rasulullah, matajiri wametutangulia. Matajiri ya Rasulullah, kheri zote wanajikusanyia wenyewe, mathawabu wanajipatia wenyewe. Hao matajiri wanasali kama tunavyosali, wanafunga kama tunavyofunga, lakini ya Rasulullah, pesa walizonazo wanatoa sadaka mbalimbali, wanachangia katika jihadi, wanaenda Maka, wanafanya umra. Sisi hatufanyi, hatuna uwezo ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao akawaambia wafanye mambo ambayo yatawaingizia thawabu, vitega uchumi ndani ya Uislamu. Akawaambia kwamba mtapomaliza kusali semeni baada ya sala subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, inakuwa 99. Halafu mie mmalizie mkisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Au mnasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34, inakuwa ni 100. Mkisema haya mambo mtapata thawabu nyingi sana, na siku ya kiyama hakuna ambaye atakuwa na thawabu kuwashinda, labda mtu ambaye akisema maneno kama haya. Mkisema haya maneno mtawawahi, mtapata thawabu, mtawafikia hawa ambao wamewatangulia, ambao wanafanya khairati nyingi nyingi katika dini. Maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wakimaliza kusali wanamtaja Mwenyezi Mungu subhanallah. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Baada astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta dhal jalali wal ikram. Subhanallah, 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 anaeleza 33. Alhamdulillah, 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 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Sasa wale matajiri wametoka jihadi, wametoka Maka, wametoka kufanya hija, wametoka kufanya umra, wanakuja kusali, wanaona wenzao wanasema ya maneno, na wenyewe wakasema. Wale mafakiri wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, jamaa zetu wamesikia yale mambo na wenyewe wanakuwa wanasema. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, dhalika fadhlullahi yu'tihi man yasha, hizo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, humpa mtakaye. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, mambo ya kheri ni mengi, mambo ya kheri ni mengi ndugu zangu katika imani. Katika hadithi ya Buraida radhiallahu anhu arda anasema, samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu fil insani 360 mafsala fa alayhi yatasaddaqa an kulli mafsalin bisadaqa. Qala ma yatiku dhalika ya nabiy Allah? Qala an-nukha'atu fil masjidi tadfanuha wa shay'un tunahihi an tariqi fa in lam tajidi farakata ad-duha tujziuka. Allahu akbar. Hadith kaipokea Imamu Abu Daudi na Imamu Ahmadi, na kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sunan Abi Daudi na katika Irwa al-Ghalil fi takhriji ahadithi Manari Sabil. Hadithi ya Buraida radhiallahu anhu anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba mwanadamu ana maunganishio au ana sehemu hizi za maunganishio, kwa maana ana viungo 360 mafsala, ana viungo 360. Allahu akbar. Mwili mzima wa mwanadamu kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye mguu una viungo 360. Usipate tabu ya kuhesabu, amesha hesabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anakupa idadi iliyo kamili. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Viungo 360. Hivi viungo 360, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa mwanadamu kila kiungo kimoja kitolee sadaka. Allahu akbar. Kila kiungo akitolee sadaka.
Ili jambo likawa zito kwa maswahaba radhiallahu anhum. Akasema, ya Rasulullah, nani ambaye anaweza hivi viungo 360 kuvitolea sadaka? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mtu akienda msikitini akikutana labda mtu ametoa kohozi lipo sehemu ya msikiti, anachukua mchanga na anafunika. Mtu anatembea barabarani amekutana na jiwe barabarani, anaondoa jiwe barabarani analiweka pembeni. Mtu anatembea barabarani anakutana na mti upo njiani, anauondoa. Anakutana na machupa chupa, anayaondoa. Hizi ni sadaka. Hivi viungo unaenda unavitolea sadaka. Allahu akbar. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akisali rakaa mbili basi zinatosheleza viungo vyote hivi 360. Allahu akbar. Rakaa mbili tu zinatosheleza, ndugu zangu katika imani. Angalia ubora wa umuhimu wa sala ya duha, ndugu zangu katika imani. Ikiwa mtu hana sadaka ya kutoa, rakaa mbili za duha zinakuwa zinatosheleza viungo 360. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atujalie tusali sala za duha na sala nyingine za sunna, ndugu zangu katika imani. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakutana tena katika vipindi vinavyokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.